Ambalo limepitia katika kabad, na kabad kama ulama lugha wanavyofahamisha, alkabad inaweza kuwa ni attaab au almashaqqa au shidda. Binadamu ameumbwa kwa umbile la tabu, shida, mashaka na matatizo mengi sana. Ndilo umbile lake mwanadamu. Na ukitaka kulifahamu hili, muangalie Mola Subhanahu wa Ta'ala anapofanya kazi yake ya kuumba, ile tabu na shida na mashaka anayopitia mwanamke, anayopitia mama. Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia umbile la aina hii, pamoja na kwamba mama atapitia katika shida nyingi na mashaka mengi na tabu nyingi, baada ya mtoto huyu kuja duniani, tabu zile sio kwamba zinaisha wakati mama anapojifungua. Hata katika maisha yake bado tabu zitakuwa zinaendelea, matatizo yanaendelea, shida zinaendelea, kwa sababu yote hiyo imepangwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi tukizungumzia hali ambayo kwamba tuko nayo fi waktina alhadhir, kulingana na maisha ambayo kwamba tunapitia, sio maisha ya tabu, sio maisha ya shida. Hali ambayo kwamba tunapitia ni hali ngumu, maisha ya tabu, maisha ya mashaka, maisha ya mambo ambayo kwamba mwanadamu hafurahii. Na inapokuwa labda unaweza leta mawazo juu ya maisha yako unayopitia, labda unakula kwa shida, unavaa kwa shida, unalala kwa shida, unasomesha kwa shida, na hayo ni mambo ambayo kwamba baadhi yetu tunapitia. Lakini shida hizi zote ambazo kwamba unapitia, labda ni kula, ni kulala, ni kuvaa, ni kusomesha, ni kujitibu, hizo bado pia ni sahali. Shida kubwa ni ile ambayo kwamba inakupata kwa mawazo. Mawazo ya aina gani? Nataka niwe hivi, namuomba Mungu anijalie hili, kisha Allah tabaraka wa taala anakujalia kinyume cha vile ulivyofikiria, kinyume cha maombi yako. Hakuna maradhi makubwa sana kama kufikiria, hakuna shida kubwa sana kama kuwaza. Lakini kwa Muislamu anayeisoma Qur'an, anayezipitia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Muislamu anayepitia maneno ya wachaji Mungu, maneno ya wanazuoni akayafahamu, hawezi kuwa na shida ya mawazo, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ametuambia yafalu ma yasha, Mwenyezi Mungu anafanya vile yeye anataka. Na hapa amesema yafalu kwa fi'il, lakini kuna mahala pengine ametaja kwa tena ismul fa'il kwa wizani wa mubalagha, fa'alun lima yurid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kufanya sana vile yeye anataka. Nitatoa mifano ili nifahamike. Mola Subhanahu wa Ta'ala, kulla yaumin huwa fi shan, kila siku, na ametaja siku ili kukusaidia wewe na mimi.
Alipoitaja siku amefahamisha ya kwamba ndani ya siku kuna masaa, ndani ya siku kuna dakika, ndani ya siku kuna sekunde, kumaanisha hata lahdha huwa fi sha'n. Lahdha yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa yuko katika utendaji kazi. Aya iliyopo ndani ya Suratu Shura, kama sijakosea, Mola Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha wazi kwamba yeye ndiye anayefanya anavyotaka, na lolote analolifanya ana hikma yake, ana na sababu yake. Analotakiwa Muislamu ni kutambua hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa alilolifanya. Yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anatufanyia, kuna baadhi tunayafurahia na kuna baadhi hatuyafurahii, lakini lolote analolifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake kuna hikma na masomo ambayo Waislamu watakiwa wajifundishe. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliyemiliki kila kitu, anasema lillahi mulku samawati wal ardh, umilikaji wa kila kitu kilichoko ardhini, kilichoko mbinguni kimemilikiwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakhluqu ma yasha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakhluqu ma yashau, anaumba anachotaka. Ameumba Muislamu, ameumba na kafiri, amemuumba malaika, akaumba na Ibilisi, amemuumba mtu ambaye kwamba ni twai, ni mtiifu. Vile vile Allah tabaraka wa taala akamuumba asi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mtu ambaye kwamba ni mwema na muovu ameumbwa na nani? Situongee. Ameumbwa na Allah tabaraka wa taala. Muaminifu ameumbwa na nani? Na Allah subhana. Na mwizi naye ameumbwa na Allah tabaraka wa taala. Yakhluqu ma yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba anavyotaka. Alivyofahamisha katika hii aya, katika uumbaji wake, yakhluqu ma yashau, anaumba anavyotaka. Yahabu liman yashau inathan, yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima innahu alimun qadir. Hii ndiyo aya ambayo kwamba tutakuwa nayo kwa huu muda uliobakia. Mola Subhanahu wa Ta'ala anafahamisha jinsi anavyoumba na jinsi anavyopeana, jinsi anavyopeana na jinsi anavyonyimana. Yeye ndiye anatoa, ndiye anayepeana, na saa nyingine anaweza kukupatia kisha aamue akupokonye. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa, kisha baada ya muda anasema hapana, anakupokonya, na baada ya kukupokonya baadaye anakurudishia, na saa nyingine anaamua tu hakupi. Yafalu Allahu ma yasha, Mwenyezi Mungu anafanya vile anataka, wala yusalu amma yafal, na analolifanya huwezi kumquestion Mwenyezi Mungu, huwezi. Ikiwa kibinadamu hata boss anapoamua tu oda yake unaweza kumquestion. Mzazi wako anapoamua kufanya jambo fulani unashindwa hata kumuuliza, itakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala alipofahamisha masala ya kuumba mume na mke, lengo la kuoana lililofahamishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kupata kizazi.
Na ni makosa kifiki iwapo katika tembea tembea zako wajijua kwamba wewe huko sawa. Napenda nifahamike, kimwili umeumbika uko sawa, lakini hufunction. Nimefahamika?
Naam.
Wewe ni mwanaume lakini una shida ya kustrike. Nimeeleweka? Sio striker mzuri. Man City si walichukua juzi? Unajijua kwamba uko na shida, halafu unaenda kuposa binti ya wenyewe, anaishi anaishi na hakuna kitu. Kifikri si vizuri, huruhusiwi. Unaoa kwa lengo la kwamba unataka ufanyeje, upate kizazi, na unaolewa kwa lengo la kupata kizazi. Sasa Allah tabaraka wa taala jinsi anavyoleta hichi kizazi anafahamisha, yahabu liman yashau inatha, na hiyo ni awwalul makhraj. Na Alhabibu Alhaddad anatuambia awwalul makhraj huwa almu'tabar, toleo la kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anapeana kwa huyu hawa waliooana watoto wa aina gani? Inatha, watoto wa kike. Tena Mola Subhanahu wa Ta'ala hakusema untha kwamba ni mtoto, ameileta kwa jamu inatha. Wanazaa mtoto wa kwanza ni wa kike, mtoto wa pili ni wa kike, mtoto wa tatu ni wa kike, watoto watano wote ni wasichana. Tuko pamoja Waislamu? Aliyeleta hawa watoto watano wa kike ni nani?
Allah.
Ni Allah Subhana. Na ametangulia kusema yahabu liman yashau inatha, ametanguliza watoto wa kike. Kuna sababu, na sababu yenyewe nitaifahamisha. Kisha Allah tabaraka wa taala anaipatia familia hii watoto wote ni wa kike, wayahabu liman yashau dhukur, kisha kwa anayemtaka anampatia tu kijana kijana kijana, inakuwa familia ile ni watoto tu vijana. Aliyepeana vijana hao wote ni nani? Ni Allah Subhanahu. Kisha anasema tena au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, na kwa familia nyingine Mola Subhanahu wa Ta'ala anapeana wasichana na anapeana na vijana. Hiyo yote ni mipango ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa amewapatia wasichana kwa fadhila yake, amewanyima vijana kwa uadilifu wake, amewapatia hawa vijana kwa fadhila yake, amewanyima wasichana kwa uadilifu wake. Kisha yule ambaye kwamba amechanganyishiwa vijana wasichana, bado ni kwa fadhila yake na uadilifu wake, kwa sababu si afadhali wale wamepata wasichana, afadhali wale wamepata vijana, afadhali hawa wamechanganyishiwa vijana na wasichana. Wayaj'alu man yasha'u aqima. Mola anasema kuna familia ingine vile walivyooana watabakia vivyo hivyo, hawatapewa vijana wala hawatapewa wasichana, watabakia ni tasa. Hiyo mifano iko Waislamu ama hakuna? Ipo. Sasa angalia mwisho wa aya. Hata wenye kutafsiri aya hii sana sana wanakuambia taamal ila tadhyil, angalia hicho kimkia, ule mwisho wa aya, jinsi aya ilivyoisha, ndio utapata hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu alimun qadir. Mola Subhanahu wa Ta'ala ni alim, ni mjuzi, anaelewa kwa nini amekupatia wasichana peke yake, na ni muweza, ndiyo maana amekupatia hao wasichana peke yake. Allah tabaraka wa taala ni alim, anajua ni kwa nini amekupatia vijana peke yake, na ana uwezo huo, ndiyo maana amekupatia vijana peke yake.
Allah subhanahu wa ta'ala anajua ni kwa nini ndio akakuchanganyishia, anajua ni kwa nini mpaka leo bado hujazaa. Allah subhanahu wa ta'ala anajua, na ndani yake kuna hikma kubwa sana. Haya maneno yaliyomaliziwa kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni alim. Tuende kwa familia ya Ali Imran. Hannatu bintu Imran. Hannatu bintu Imran ni nyanya, ni shosho wa Nabii Isa. Hannatu bintu Imran aliweka nadhiri, ukisoma Surat Al Imran, kwamba anataka mtoto kijana ambaye mtoto yule atampeleka Almasjidul Aqsa awe anafanya kazi ya da'wa. Alivyoweka nadhiri, Mola Subhanahu wa Ta'ala akamjalia akapata ujauzito, akalea mimba yake. Falamma wada'atha, wakati alipojifungua ameomba anataka mtoto kijana. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha. Anamweleza Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, niliomba kijana lakini umeninyima, umenipatia msichana, wala silalamiki. Unajua sengine kuna ile kujiexpress, kujielezea. Sengine mtu kujielezea haimaanishi kwamba analalamika. Sayyidatuna Hanna anamueleza Allah tabaraka wa taala, umenipatia mtoto wa kike na kusudio nililokuwa nalo na ile kazi ambayo kwamba nilikuwa nataka afanye sioni kama zimeendana. Wallahu a'lamu bima wada'at, lakini Mwenyezi Mungu anajua zaidi kile alichonipatia. Walaisa dhakaru kaluntha, lakini ninavyofahamu ni kwamba mtoto kijana si sawasawa na mtoto msichana, si ndio hivyo Waislamu?
Naam.
Mawazo yetu ni kwamba mtoto kijana ana mazia, ana fadhila fulani, ana cheo fulani kuliko mtoto wa kike, lakini hayo ni mawazo yako na yangu. Ama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote ni watoto. Lakini ukija kwa aya niliyoitanguliza utakuja kuona kwamba mtoto wa kike ndiyo ana mazia kuliko mtoto kijana. Nilivyotangulia kusema kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyotanguliza yahabu liman yashau inatha, mtoto wa kike ni mtoto ambaye kwamba ana baraka nyingi sana. Na wewe angalia tu mtoto wa kike jinsi unavyomhudumia, gharama zake pia zinakuwa ziko juu. Na maana ya baraka nini? Ni kitu kuwa kimezidi. Si ni kweli Waislamu? Mtoto wa kike matumizi yake, mahitaji yake, kuangaliwa kwake, anakuwa yeye yuko juu kuliko mtoto wa kiume. Allah tabaraka wa taala alipompatia Hanna mtoto wa kike, wa inni samaituha Maryama, akampatia jina msichana yule akamuita nani? Maryam. Lakini haikuwa ndilo lengo lake. Sasa Allah tabaraka wa taala anapopeana, anapeana kwa fadhila yake, na anaponyimana pia vile vile ananyima kwa uadilifu wake. Na katika kunyima kwake ndani yake kuna hikma kubwa sana Waislamu. Maryam ambaye ni msichana, halikuwa ndilo pendekezo la mama yake Hanna wakati akiomba dua yake. Allah tabaraka wa taala akajalia huyu huyu Maryam ambaye ni msichana ndiye atakayekuja kuzaa kijana yule aliyekuwa ameombwa na nyanya yake. Sasa Sayyidatuna Maryam alimzaa nani? Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Hanna alitaka kijana, hakupewa kijana, alipewa msichana. Na ndiyo mmoja kati ya wanazuoni akasema, inna Allaha Yuti hinama yamnau akthara mimma yuti hinama yuti. Inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, yuti, anapeana, hinama yamnau, wakati anapokunyima. Si amekunyima kile ulichotaka. Sasa wakati anapoamua kukupatia, anakupatia kizuri zaidi ya kile ulichokuwa umetaka mara ya kwanza. Hanna alitaka mtoto kijana akapewa msichana. Lakini sasa yule yule msichana ndiye aliyekuja akamzaa nani? Nabii. Na angalia mambo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidatuna Maryam wakati alipokuwa amebeba mimba ya Sayyiduna Isa alayhi salatu wassalam, hata yeye pia hakuwa anajua amebeba nini. Utajuaje kwamba hakuwa anajua amebeba nini? Uchungu ulipomzidia, faajaaha almakhadh, wakati uchungu ulipomzidia, maneno aliyoyatamka, qalat ya laitani mittu kabla hadha. Uchungu labor pain ilimzidia Sayyidatina Maryam, hajui afanyeje, mpaka anajiuliza, kwani nimebeba nini? Anatamani ya laitani mittu kabla hadha, natamani ningekufa kabla ya kujifungua. Jiulize ile kusema kwamba anatamani kifo. Lau angelijua Sayyidatuna Maryam kwamba amebeba Nabii Isa, angetamani kufa? Naam.
La.
Sengine wamama wanaongea, afadhali ningekunyonga. Huwa anamzungumzia mtoto wa aina gani? Situongee. Naam. Mtoto mkorofi, si ndio? Sasa Sayyidatina Maryam, ya laitani mittu kabla hadha, natamani ningekufa kabla kumzaa huyu mtoto, kwa sababu hajui amebeba nani. So Allah tabaraka wa taala alivyokuwa anapeana, anakupatia akijua anakupatia kwa sababu gani, na hata wakati anapokunyima anakunyima kukiwa ndani ya kukunyima kuna hikma kubwa sana. Kuna kipindi fulani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ameandamana na masahaba, wakafikia mahala kuna miti, lakini tunajua hali ya desert vile inavyokuwa, miti mingi haikuwagi iko na kivuli. Wakapata mti mmoja mkubwa uko na kivuli, masahaba wakaridhia kwamba acha mtume ajipumzishe mahala kuna shade. Mtume alijituliza, ile kujilaza, alitoa panga yake akaiweka kwenye mti, kisha mtume akalala. Baada ya muda mfupi alitokea bwana ambaye alikuwa anamtafuta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa lengo la kumuua. Alivyofika akimwangalia Mtume amelala, na amelala kweli. Huyu bwana alichukua upanga. Alivyochukua panga ile ya Mtume akajimakini sawa sawa, ndiyo akamwamsha Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallam alayhi wa ala alihi.
Mtume alivyoamka, huyu Arabi anamuuliza, man yamnauni minka ya Muhammad, hebu niambie ewe Muhammad, ni nani ambao kwamba atanizuia mimi nisikuue ikiwa wewe saa hii huna silaha? Silaha uliyokuwa nayo niko nayo na nitaitumia kukuua. Man yamnauni minka ya Muhammad, ni nani ambao kwamba atakuhami? Ni nani ambao kwamba atakuhifadhi? Ni nani ambao kwamba atakulinda? Hii ndiyo maana ya yamnauni, kwa sababu saa nyingine matamshi ya Kiarabu unaweza yaelewa kimakosa. Hapa maana ya man'i ilikuwa ni kumlinda na kumhifadhi na kumhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisemaje? Allah yamnauni mink, atakayenilinda Atakaye ni hifadhi, atakaye ni hami na wewe bedui ni Allah. Huyu bedui kwa kusikia jina la Allah tabaraka wa taala alitetemeka mpaka upanga akafanyaje? Akauangusha chini. Maneno ninayozungumzia ni kwamba man'i inaweza kuja kwa maana ya ulinzi, inaweza kuja kwa maana ya kuhifadhiwa. Allah tabaraka wa taala amekuzuilia kitu fulani, sio kwamba amekunyima, amekuhifadhi, amekulinda, amekuhami. Na katika yote anapokupatia Kiislamu tunatakiwa tusemeje? Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anapokunyima Kiislamu natakiwa usemeje? Alhamdulillah ala kulli hal. Hakuna vile Muislamu anaweza kosa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekupa ni useme alhamdulillah, amekunyima ni useme alhamdulillah, kwa sababu kukunyima kwake ni kwamba amekulinda, amekuhifadhi, amekuhami. Namalizia, yuko mmoja kati ya wanazuoni aliyekuwa anakaa juu juu ya mlima, majirani zake wale ambao kwamba ako nao ni watu tu wa kawaida. Huyu mwanachuoni akajaliwa kuwa na farasi aliyekuwa akimpenda sana, anatembea naye, anafanya mazoezi naye. Ikatokea siku yule farasi akatoweka. Mwanachuoni alivyokuwa anafahamu utendaji kazi wa Allah tabaraka wa taala, jambo lolote atakaloambiwa lazima na yeye anauliza. Akipata jambo zuri, yeye anauliza, nani alikwambia kama jambo zuri? Wama adrakum annahu khair. Na kukiwa na jambo baya, yeye bado anauliza tu, wama adrakum annahu shar. Sasa wakati alipokuwa farasi wake ametoweka, hakuonekana. Mara nyingi kitu ulichokizoea unapokikosa utakuwa na huzuni. Majirani walivyomtembelea huyu mwanachuoni wakimwangalia, hako sawa, uko na nini shekhe letu? Farasi ametoweka. Majirani wakamwambia pole. Shekhe anauliza, mnanipa pole? Kwani hii kutoweka kwa huyu farasi nyinyi mnaona jambo baya? Wama adrakum annahu shar. Kitu gani kimeonyesha kwamba huyu farasi alivyoenda kwamba ni shari? Inaweza kuwa kupotea kwake ni nini? Ni khair. Farasi alivyoenda wakati wa kurudi hakurudi peke yake, alirudi na farasi wengine. Majirani wanasema ndio maana Sheikh alisema kule kupotea kwa farasi ni khair. Ona amekuja na farasi wengine. Ikabidi majirani wampongeze Sheikh sasa, mashallah, farasi amekuja na farasi wengine. Sheikh akawa mkali, wama adrakum annahu khair, huyu farasi kwamba ameleta na farasi wengine, nyinyi mnaona kama kuna kheri kwamba wameongezeka, basi mnaona ni kheri. Wakachanganyikiwa. Alipotelewa tukaona ni vibaya, tukamwambia pole, ye hakufurahia. Sasa hivi amepata farasi mwingine, tumempongeza, ye bado anasema si. Haikuchukua muda, wale farasi wengine waliokuja sasa, vijana wake, vijana wa Sheikh, wakawa mmoja wao akataka tu kucheza cheza naye. Kwa bahati mbaya, alivyokuwa anakimbizwa na farasi, akaenda akaangushwa huyu kijana. Alivyoangushwa kwa bahati mbaya akavunjika mguu. Majirani wakasikia mtoto wa shekhe amevunjika nini? Mguu. Wakaja kumpatia pole, shekhe, mtoto wako nasikia amevunjika mguu. Shekhe akawa mkali sana, anawauliza wama adrakum annahu shar, nani aliyewaambia kwamba huyu mtoto wangu kuvunjika mguu ni shar? Pengine kuvunjika kwake mguu ndio nini? Ndio khair. Sasa majirani na huyu shekhe hawamuelewi elewi. Haikuchukua muda, kijana anaendelea na matibabu, kukatokea tangazo kwamba kuna vita, itabidi sasa watu wajiandae kwenda katika vita. Wakasajiliwa vijana kwenda vitani, lakini kijana wa shekhe yeye si ni mgonjwa, ataenda kupigana. Vijana wote wakaenda kwenye vita, wakapigana, maal asafi shadid, wote wakafanyaje? Wakauawa. Akabaki nani? Kijana wa shekhe. Hii inatufundisha nini Waislamu?
Kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi zaidi wa kile anachokifanyia. Umuhimu ni Muislamu aridhike kwa kadha ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna min sa'adati ibni adama ridhahu ridha qadha rabbih wa inna min shaqawati al-'abd sakhatuhu inda qada'illah. Miongoni mwa njia njema ambazo kwamba Muislamu atakiwa awe nazo ni kuridhika na kusalimu amri kwa kadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile ambayo kwamba amekupatia. Amekupatia ni kwa sababu ya fadhila yake, na amekunyima ni kwa sababu ya uadilifu wake. Tufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu si bakhili. Sifa ya ubakhili ni sifa yetu sisi. Mwenyezi Mungu ni karimu, hana sifa ya ubakhili. Anapokunyima ni kwa sababu anataka kukulinda, anataka kukuhifadhi, anataka kukuhami. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum.